Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa ala man nafa'a bihi wa bi'ulumihi fi darain, amin. Tuko katika masala ya kutayamamu kama tulivyoeleza huko darasa ya nyuma iliyopita, namna kile kitata kuna wakati kinakuwa kipo katika kiungo sio cha kutayamamia, na wakati mwingine kinakuwa kipo katika kiungo cha kutayamamia. Hicho kitata wakati mwingine kinafungwa katika kiungo sio cha kutayamamia, mtu amefunga na tahara, na wakati mwingine mtu anafunga bila tahara. Na kwenye kiungo cha kutayamamia, mwingine anafunga na tahara, mwingine anafunga bila tahara. Na katika kiungo mwingine anafunga pale sehemu inahitajika tu kufunga, anachukua zaidi kwa sababu ya sapota kuizuilia ile dawa anayofunga pale pale. Wakati mwingine anachukua zaidi ambayo haina haja kuzidisha, mtu anafunga zaidi kile kidonda. Masala yote haya Sheikh ataeleza. Mtu akifanya taratibu zake zitakuja hapa, atajua mtu namna gani mimi nikifanya hivi hukumu yake ni itakuwa vipi. Sasa leo anasema wayatayammamu likulli faridhatin wa mandhuratin, mtu atatayamam kila swala ya fardhi na swala ya nadhiri aliyoweka. Yaani wewe vipindi vya sala vyote hivi vipindi vya sala hivi, ukiambiwa utatayamam kila kipindi, elewa kwamba hata kama una udhu wako huja kutoka, lazima utayamam kipindi kikiingia chingine. Ndio maana yake tuko maana mtu anaweza kuwa na udhu kama sasa hivi kaswali magharibi, unafahamu, mtu kaswali magharibi muda mfupi huo hauja kuswali isha, alafu ukiingia katika isha hajatenguka na udhu, lakini atatayamam. Ndio maneno haya, wayatayamamu likulli faridhatin, atatayamamu kwa kila swala ya fardhi, wa mandhuratin, na sala ya nadhiri. Tayib, manake vipi atatayamam na sala ya nadhiri? Unataka kuswali sala ya fardhi sasa hivi, alafu una sala umejiwekea nadhiri kuswali rakaa mbili, ile tayamamu uliyotayamamu kwa hii sala ya faradhi utaitumia kwenye sala yako ya nadhiri? Itabidi utayamamu, ndio masala ya utatayamamu kwa ajili ya nadhiri. Umeweka nadhiri, bwana, mgonjwa wangu Mwenyezi Mungu akimpoza akipoa akitoka hospitali nitaswali rakaa mbili. Umekaa msitini kama sasa hivi umepigwa simu, bwana, mgonjwa wako katoka hospitali bwana, alhamdulillah, alikuwa kwa ICU katoka salama, basi rakaa mbili zinakusubiri, inabidi uswali hala, usicheleweshe. Sasa ukiziswali kama ndo mtu unatayamamu, itabidi utayamamu kwa sala yako faradhi, kisha na ile sala yako ya nadhiri ambayo inakuwa pia ndio umejilazimisha imekuwa ni faradhi kwako tena, itabidi na ile utayamamu. Ndio maneno haya. Fala yajma'u baina salatai fardhin bitayammumi wahidin, hakusanyi baina swala mbili za faradhi kwa tayamamu moja. Kama sasa hivi wakati mfupi baina al-maghrib na al-isha, ushasali magharibi ulitayamam, alafu ikaja swala isha, tayamam yako ile ile unataka kuitumia kwa ajili ya swala isha, haiwezekani. Na itabidi swala isha utayamamu tena. Na tayamam kwa ajili ya swala za vipindi mpaka kipindi kiingie cha wakati wake uingie. Huwezi kutayamam kabla wakati haujaingia, mpaka kipindi kiingie wakati wake. Fala yajma'u baina salatay fardhin bitayammumin wahidin Hakusanyi baina swala mbili kwa swala mbili za fardhi kwa tayammumu moja. Kwanza tuimalize hiyo matni kwanza. Wayatayammamu likulli faridhatin, atatayamamu kwa kila faradhi. Wa yusalli bitayamumi wahidin, na ataswali kwa tayamamu moja. Nasoma kwenye ile matni Wa yusalli bitayamumi wahidin, ataswali kwa tayamamu moja ile, mashaa minan nawafili, atakacho katika sunna, atakacho katika sunna. Magharibi umeswali kwa tayamamu yako ile, umetayamam kisha ukaswali magharibi. Kuna sunna hapa baada ya magharibi, kuna qablia maghrib, baiyatul maghrib, zote ukitaka kuswali uswali. Alafu kuna ile salatul awabin raka 20 zile utaswali utakazo, kwa una desturi unaswali mbili mbili au nne nne au sita sita nane nane au 20, utaswali kwa tayammumu yako ile ile moja tu. Za sunna utaswali utakazo. Umefahamu eh? Naam. Haya, mati nimekusha hapo. Sasa nasema yatayammamu likulli faridhatin, atatayamam kwa kila swala fardhi, wa mandhurati, na swala nadhiri. Fala yajma'u baina salatai fardhin bitayammumin wahidin, hakusanyi baina swala mbili ya fardhi, swala mbili za faradhi kwa tayammumu moja. Wala baina tawafaini, wala hatotayamamu baina tawafu mbili. Tawafu mbili hawezi kutayamamu kwa baina tawafu mbili kwa tayammumu moja. Inaonyesha tawafu mbili hizi zote pengine za faradhi hizi, unafahamu eh? Pengine zote za faradhi, kwa sababu katufu tawafu lifadha sema ya umra, kana zake umra, ushakufanya umra unaweza kwenda kuhudumia tena umra, kwaja kufanya tena. Sasa kama alikuwa ametayamam akafanya tawafu yake ile, akamaliza, akaenda sai, akanyoa, akamaliza ibada, anasema nitakwenda kunuia tena umra, arudi tena. Kama mtu alikuwa na udhu anakwenda arudi udhu wake ule ule, anaweza kufanya ile tawafu. Sasa huyu tawafu yake ya kwanza alitayamam, anakuja tena kufanya ibada nyingine ile ya tawafu, anaweza kufanya tawafu tena ile? Haiwezekani, kwa sababu zote zile za faradhi zile za nguzo za umra. Tatizama na Sheikh Bajuri kasemaje ndani, wala baina tawafain, wala baina tawafu mbili, wala baina salatin wa tawafin, pia baina sala na tawafu. Umefanya tawafu pale au umefanya tawafu yako kwanza ya umra au ya hija, mara pamekimiwa swala ya fardhi, unaweza kutumia tayammum yako ile tena kwa swala ya fardhi? Haiwezekani. Au ni swali sala ya fardhi, sasa nikimaliza hapa sasa naingia kwenye tawafu. Tawafu yenyewe sio sunna, tawafu yenyewe sio sunna bali ya faradhi Huwezi kuingia, inabidi ukatayammum kwa ajili ya tawafu. Wala baina jumatin wa khutbataiha, wala baina jumaa na khutba yake. Hii kwa khatibu. Khatibu anapanda juu mimbar katayamam, akimaliza kutayamam anapanda juu mimbar ana khutubu, akimaliza kuhutubu baada ya kusaliwa pale inabidi atayamam tena. Ala hapa na muda mrefu nikupiga pigo moja, ataweka kabisa mchanga wake pembeni pale. Si anapanda kwenye chumba hapo, alafu anatokeza kwenye mimbar, atatayamam huko kwa watu wamuone. Msikiti mwingine si vichochoro ndani mle khatibu, msikiti mwingine uko wazi, msikiti mwingine na vyumba. Kama msikiti Makuti pale kuna chumba pale, toka khatibu anatoka anaingia msikitini. Na misikiti mingi kwa hivyo moja moja tu ndio khatibu anapita kwa ndani kumsikitini. Kwa hivyo misikiti mingi, hata misikiti ya Arabuni anatoka kwenye chumba kwa khatibu, anapanda juu kwa juu, anatoka kwenye mimbari tu. Sasa akishuka kule anakimiwa sala, anawahi vizuri tu, anapiga pigo usoni, pigo mikononi, watu hadani habari kama tamu, anakwenda zake kuhutubu. Sasa mtu anaweza kuuliza khatibu huyu basi lazima asalishe na kutamamu, mfahamu eh? Pengine ana tatizo lake tu la kibinafsi, sawa eh? Pengine ana tatizo lake tu binafsi, Na ile tamamu na tamamu sio ya kurudisha swala, atafaa. Sasa hapo ndio nataka kuzingatia hizi sababu, na leo nitazitaja hizo sura ambazo kumfanya mtu arudishe swala na zile ambazo hatarudisha swala, na hizo ndio muhimu, kila mtu azidhibiti hizo. Naam. Wala baina jum'atin wa khutbataiha, wala sio wala hawezi kutamamu tamam moja akaitumia kwa khutba na Ijumaa yenyewe, haiwezekani. Walilmar'ati, na ana huyu mwanamke, idha tayammamat litamkini alhalili, atakapotamamu kwa ajili ya kummakinisha mume ili aweze kufanya tendo lake la ndoa. Mwanamke alikuwa yuko ndani ya hedhi, hedhi imekatika, hakuna maji, hedhi ishakatika, hakuna maji. Huyu bwana anataka kufanya harusi, anataka kuingia ndani ndio mke astarehe, maji hakuna, mwanamke atatayamamu. Umefahamu eh? Ndio anasema walil mar'ati, ana huyu mwanamke idha tayammamat, akitamamu litamkini halili, kwa ajili ya kumakinisha mumewe yule astarehe naye, anaweza ana nini yeye mwanamke? Antafalahu miraran, kufanya tendo lile la kuwa kafiri mara nyingi anaweza kufanya. Umefahamu eh? Ile tendo la kuwa kafiri, kaua kafiri mara kwanza, anaona bado, akaingia raundi ya pili, anaua kafiri wa pili, ataendelea kwa tamamu yake ile moja. Hatuambie kila akitaka kuingia uwanjani kupigana kuua kafiri enda katayamam, tamamu yake ile moja inatosha. Tumefahamiana eh? Yuko bwana mmoja, kuna mwanamke mmoja alikwenda darasani kwa mihadhara tu, sio darasani, mihadhara. Sheikh akazungumza mume akistarehe na mkewe, kila mzunguko mmoja ile huwa ameua kafiri. Akizunguka mzunguko wa pili ameua kafiri, akizunguka mzunguko tatu kaua kafiri. Basi mwanamke akaathirika na ile darasa. Aliporudi nyumbani akaandaa chumba vizuri. Mume alipokuja akaona leo hapa pana kazi nasubiri. Basi na yeye akajipanga panga, watu wakaingia mashindanoni. Kienda raundi ya kwanza watu wakakaa pembeni, wakajivuta tena, wakaingia raundi ya pili. Akamaliza. Mwanamke ndio hivyo, ukishasikia bwana kila raundi unaua kafiri. Ukiingia raundi ya tatu bwana akaona leo kuna kazi. Raundi ya tatu akasema mimi siendi tena mbele huko. Kakaa bibi anataka kuendelea. Yule bwana anamwambia kunani? Mbona hivi leo? Anamwambia nimemsikia Sheikh anasema ukifanya ile tendo moja tu unakuwa umeua kafiri. Kwa hivyo mimi nataka tuendelee tuwaue makafiri. Akamwambia sikiliza wewe. Umesikia? Akamwambia sikiliza. Mtume sala salam hajamaliza makafiri. Masahaba wote hajamaliza makafiri. Mpaka kaja Sayyidina Ali makhalifa. Tutamaliza mimi naye. Basi natosha bwana hapa leo. Unafahamu bwana? Kwa hivyo huyu mwanamke huyu sasa katika kuua makafiri wote hawa inatosha ile tamamu yake moja. Sijui tumefahamiana? Haya. Alafu akasema watajma'u bainahu wa baina salati bidhalika tampim. Pia mwanamke anaweza kukusanya hii katama kwa ajili ya swala. Mwanzo itakuwa swala sio kwa sababu ile tendo. Kwanza swala, kisha tena tamamu yake katamu kwa ajili ya swala huyu mwanamke. Baada ya swala sasa anataka kujimakinisha kwa mumewe. Inawezekana? Inawezekana tena atoa makafiri hata kama mwenyewe. Tumefahamiana eh? Haya. Hiyo kapokea mwanamke. Sasa anaweza kupokea mwanamume akafika nyumbani anasema kumbe unakubwa kafiri ukifanya hivi. Akaingia kazini mwanamume sasa. Ambaye mwanamke umesikia kumbe mwana ufanya hivi unaua kafiri. Kwa hivyo tuwaue tupunguze kadri ya uwezo wetu. Tauana bure watu. Wa qawluhu, na neno lake, wayusalli bitayammumi wahidin ma shaa min an-nawafili. Ili neno hili Kwamba ataswali kwa tayamamu moja kwa atakacho katika mambo ya sunna. Anasema sakitu min baadhi nusakhi almatni, kwenye vitabu vingine hakuna hii. Hii vitabu vingine vya ghaya hili neno li wayusalli bitayamumi wahidin ma shaa min an-nawafili. Hii ibara ya mwisho hii, mna baadhi ya vitabu hamna ibara hii. Yuko alikuwa nacho kitabu haina ibara hii. Nyote ibara ipo eh? Haya basi. Sasa vitabu vingine nasema nuskha nyingine hamna ibara hii. Hapo mlango wa tayammum umekwisha. Mlango wa tayammum umekwisha. Aliposema na tayamamu kwa kila fardhi, ay bin salati, katika swala, wa tawafu na watawafi na tawafu. Kuna tawafu za nguzo kama tawafu ya hija inaitwa tawafu lifadha, tawafu ya nguzo, na tawafu ya umra inaitwa tawafu lifadha, tawafu ya nguzo. Alafu kuna tawafu alwadai, ile ni wajibu ile. Ile pia itabidi kama kafanya tawafu ile kafanya nasai ile ngoja tumzame shekhe, ile sidhani kama itapingike kwa sababu ile ni ya fardhi. Kama swala ya maiti ikiwa umenuia kwa ajili ya swala fardhi, tumesema swala maiti unaweza kusalia, sijui mnakumbuka muhimu hii. Sasa shika juu juu, umetayama kwa ajili ya swala ya fardhi, utasalia na maiti, mfahamu haina tabu na sunna utakayo. Sasa hii je, tawafu lifadha na tawafu alwadai. Tawafu alwadai ni ya kwage ile ambayo ni wajibu, mtu kama kutufu ile inabidi achinje. Fahamu tawafu alwadai. Alafu kuna tawafu alqudumi ya sunna, mtu akiingia Maka tu pale afanye tawafu ile ni ya sunna ile. Haya, sasa hapa anasema wayatayammum likulli faridati min as-salati wa tawafi wa khutbati jum'ati faqat. Hivi vitu vitatu hivi atakuwa na tayammum. Inaonyesha katika tawafu, inaonyesha tawafu alwadai anaweza kuitumia tayammum yake ile ya mwanzo ya tawafu yake ile ya faradhi ile ya ifadha, tawafu ifadha. Tuko tawafu ifadha ni ile tawafu iliyokuwa katika nguzo za hija. Tawafu ifadha ni ile ambayo ilikuwa katika nguzo za umra, ile ndio tawafu ifadha. Alafu kuna tawafu qudumi. Tawafu qudumi kwamba umeingia Maka tu, jambo la kwanza kuingia na msikiti wa Maka, Masjid Haram, unafanya tawafu sunna, ndio kama tahiyatul masjid. Ile ni sunna ile. Tuko jamani? Haya. Alafu kuna tawafu ifadha ndio ile kama tanda na nguzo za hija au nguzo za umra. Alafu kuna tawafu alwadai, mtu akimaliza hija yake au umra anataka kuondoka Maka, naomba ayage ile Alkaaba afanye tawafu alwadaa. Toki hata kama hajafanya vile nini, mtu kaingia Maka kitaka kutoka, naomba sunna afanye tawafu alwadaa. Wengine wanafanya kwamba ni lazima hii tawafu alwadaa, na kwetu sisi ni lazima katika hizi ibada hizi ya hija na umra. Kwa hivyo ikiwa katayamamu kwa ajili ya tawafu ifadha, je, hii tawafu baadaye ataitumia kwa ile ile tayamamu yake ya kwanza? Tupo eh? Naam. Anasema lianna tayammum, kwa sababu tayammum taharatun dhaifatun, ni tahara ilikuwa dhaifu. Fala yaqwa ala adai faridhataini, haina nguvu ya kutekeleza fardhi mbili. Walianna alwudhu'a, na kwa sababu ya wudhu kana wajiban likulli fardhin, wudhu umekuwa ni wajibu katika kila fardhi. Thumma nusikha dhalika, huu udhu mwanzo huko nyuma ulikuwa kila swala lazima utawadhe, kisha kaja tena takhfifu, unaweza kuwa na udhu kutwa nzima unao mwenye huna wasiwasi. Kama baadhi ya watu wema waliopita, kuna watu wameswali swala alfajiri kwa udhu wa swala ishai kwa miaka, sio kwa wiki au kwa mwezi, kwa miaka wengine miaka 40 anaswali swala ya alfajiri kwa udhu wake wa swala ya ishai. Mimi na wewe siku moja tu kazi. Fahamu, mimi na wewe siku moja tu kazi. Swala ishai mpaka asubuhi.
Wanakwenda msalani lazima kwenda msalani kwa shibabu au hadathi imetoka nini.
Msalani? Hakuna kitu tena hiyo. Aende msalani vipi? Hakuna kwenda msalani. Msalani bado sio swala alfajiri kule. Aende msalani wala mkekani. Haya.
Akasema thumma nusikha, ilikuwa kwanza kutia udhu katika kila kipindi zamani, ilikuwa mwanzo ilikuwa ni fardhi, kila kipindi cha swala we lazima utie udhu, lakini sasa hivi alhamdulillah takhfifu imepita. Wabakia fi tayammumi, wabakia fi tayammumi, imebakia katika tayammum wasabii, na mtoto mdogo, la yuaddi bi tayammumi ghaira fardhin kalbaligh, pia mtoto mdogo pia kama mtu mzima. Sasa mtoto alikuwa hakubaleghe akatayamam sasa hivi hakuna kubaleghe kwa njia tatu: kwa kutimiza miaka 15, kwa kuota na kwa nini? Njia tatu, hatukumbuki. Kwa kuota na kutimia miaka na mwanamke kupatwa na hedhi, si ndio? Sasa hizi mbili hizi alikuwa huyu katawaza katayamam sasa hivi kipindi kishaingia cha isha saa 1:30, tusikilizane uzuri, isha saa 1:30, na yeye huyu bwana mtoto huyu katayamam kipindi kishaingia saa 1:30 dakika 5, lakini yeye siku aliozaliwa kazaliwa saa 2 kasorobo, isha imeingia saa 1:30 na dakika 5 mathalan, watu wanaswali saa 2 kamili, kama hivi tunafanya sisi hapa tunaswali saa 2, lakini yeye kabaleke katimia mwaka wa 15, alipozaliwa ilikuwa ni saa 2 kasorobo, isha imeingia saa 2 kasoro dakika 20, na yeye katamu pale pale saa 2 dakika 20, saa 1:30 isha imeingia, yeye katamu saa 1:30 dakika 5, wakati ushaingia, imekubalika tamamu yake, sawa. Anaweza kusubiri swala isha kuswali jamaa, hata kuswali saa 2. Sasa saa 2 kasorobo ndio wakati wake siku aliozaliwa, kazaliwa saa 2 kasorobo. Katika kubaleka inahesabiwa mpaka ule wakati ule. Lazima tujue, na sisi sote hatuna mazingatio hayo. Sasa akaja akatayamam kama hivyo, alafu swala saa 2, saa 2 kasorobo, yeye akasema kama leo bwana, wakati kama mimi nimezaliwa saa 2 kasorobo, na yeye katayamam, atambua tayamam tena, kwa sababu umebaleghe sasa hivi hapa kwa njia ya kutimiza ile miaka. Ndio maneno anasema ndani hapa. Anasema habari za ndani tu, na naweza kusema hii tena inaweza katokea. Inaweza katokea ikawa imetokea, alafu wewe humo kichwa haimo kichwani mwako, utakuwa wewe umefanya tafsiri. Utakuwa makosa juu yako mzazi. Lakini lau tamama alfardh, mtoto huyo law alitama lile kwa ajili ya fardhi, thumma balagha, kisha kabaleghe, lam yusalli bihi alfardha, tamam yake ile hatosalia ile sala fardhi, lianna salatahu nafli, kwa sababu sala yake yeye pale ilikuwa ni sunna tu, si lazima, sheria haijamkamata, alikuwa hajabalighi. Sawa. Haya, hiyo ndio hoja iliyotolewa. Inma juila kalbaligh, hakika si nyingine imejaliwa kama albaligh fi annahu la yajma'u bitayamumihi baina fardain ihtiyatan lilibada, kwa sababu yeye imefanywa hivyo kwa sababu hakusanyi baina fardhi mbili. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ihtiyatan lilibada, kutoka shakani na ibada. Kama ilivyokuwa mwenye kubaligha anafanya hivi, na yeye kachukuliwa hukumu yake vile vile. Hawezi kutayamam tayamam moja akaswalia swala za fardhi zaidi ya moja, kwa sababu mbili au tatu. Sawa? Kama ilivyokuwa kubaligha anatayamam kila fardhi, na yeye pia mtoto hukumu ndio hiyo hiyo. Sasa lao alitayamam wakati umeingia, hakubaleghe wakati ule, kisha ukapita muda ndio umetimia muda wake wa kubaleghe, alafu anataka kuswali sala fardhi na huku shatamam, tamam yake vipi ile? Haiswi, kwa sababu pale kabla hajabaleghe ilikuwa ile sala kwake kama ni sunna, si fardhi, hajabaleghe. Sasa amebaleghe imekuwa fardhi. Sasa tambua nini? Atamam tena. Haya, hizi habari za ndani huko kwenye hashia hii. Na wa mandhura sana nadhiri, ai litaayuniha ala nadhiri, kwa sababu imekuwa ni lazima kwa aliyeweka nadhiri. Umejifunga mwenyewe, umeweka nadhiri, sio? Kwa hivyo imekuwa ni fardhi kwako. Ilipokuwa ni fardhi kwake, fa ashbahat almaktuba, ikawa imefanana na swala iliyofaradhishwa. Falaysa lahu, basi imekuwa hana uwezo aliyejiwekea nadhiri an yajma'aha, kuikusanya hiyo sala ya fardhi maa fardhin akhar, au sala hiyo ya nadhiri akaiweka hiyo sala nadhiri maa fardhin akhar, pamoja na fardhi nyingine, bitayamumi wahidi, hawezi kukusanya kwa tamamu moja. Sala fardhi tamamu yake mbali, na hii ya nadhiri tamamu yake mbali.
Tuko ndio anasema wa atafa ala alfaridha, akafuatishia juu ya faradhi nadhiri min atfi alkhas au wa atfuha ala alfaridha. Hii swala nadhiri hii kuatifiwa ikafatishwa tu baada ya swala faradhi kutajwa tu ikatajwa na nadhiri, min atfi alkhas ala alam, ni katika atfu khas juu ya am. Am ni swala faradhi zote, hii nadhiri ni khas, ile swala za faradhi ni am, lianna min jumlati faridha, hii swala nadhiri katika jumla swala za fardhi. Na ma muda ambao lam yaridi faridha bil asala, muda ikuja kwa kwamba ni fardhi toka asli. Tayib, anaposema haya sasa, nisiingie zaidi huku, niingie katika yale niliyokusudia yale. Na ile wala baina tawafaini, tawafaini zile fardhaini, mfahamu tawafu mbili za faradhi. Anasema mwenye hashia Sheikh Ibrahim Bajuri, walau qala, law amesema walau baina tawafai fardhin nadhiru ma qablahu lakana aula. Law alisema baina tawafai fardhi, kama alivyosema salatai fardhi, au sio, swala mbili za faradhi, basi pia angesema tawafai fardhi, tawafu mbili za fardhi. Sasa hivi aliposema tawafaini, inaweza mtu akababaika akaona tawafu hii ipi na ipi, zote ni za faradhi, hauwezi kutumia nini tamamu moja. Kafanya umra sasa hivi kamaliza, anaanza kwenda kwenye hili Masjidi Aisha au Tanim, akanuia umra nyingine, akaja udhu wake uko pale pale. Je, hii tayammum itafanya kazi na mwanzo ifanye? Inabidi atayamam. Sawa eh? Haya, na baina salati na tawafu zote, maana tawafu ya fardhi na swala ya fardhi haiwezekani kutumia kwa tamamu moja eh? Wala baina salatihi, baina salati wa tawafin ay fardaini. Sasa nasema waman tayammama li fardhi tawafi, aliyetayamamu kwa ajili ya tawafu ya fardhi, walam yatuf na bihi, akahakutufu kwa tamamu yake ile, lahu, ana uwezo yeye an yuaddiya biha fardha salati, ana uwezo kuiswalia swala ya fardhi. Wa bilaksi, na kinyume, lao umetamam kwa ajili ya fardhi, kwa ajili ya tawafu, kisha hakutufu, mara pamekimiwa swala, atatumia tamamu yake ile kwa swala fardhi. Akimaliza sasa kutufu, atatamamu kwa ajili ya tawafu, tuna tawafu yenyewe ya nguzo. Na pia kinyume chake, alitamamu kwa ajili ya swala fardhi, akaona kumbe bado wakati mimi na wewe kufanya tawafu hapo, ana uwezo kutufu kwa tamamu yake ile aliyotamamu kwa ajili ya swala, alafu pakikimiwa swala au ataenda akimaliza tawafu ataenda kutamam, alafu ataswali kwa tamamu nyingine kwa ajili ya swala yake, na kinyume chake ndio kama tulivyotaja. Imeeleweka eh? Naam. Na hii khutba ile ni fardhi kifaya. Khutba ni fardhi kifaya, haijamaanikia lazima khutubu fulani. Yoyote anaweza kuhutubu. Nimepanda juu ya member mimi, mara nimesikia vibaya hivi, anaweza kuja mwingine akahutubu pale. Lakini Ijumaa kama sisi tumewajibika na Ijumaa ni fardhi aini watu wa mji kwa masharti yake, na kwa kila mtu imemlazimikia juu yake. Sasa hapa anasema kwenye hii khutba na Jumaa, lianna alkhutba wa in kanat fardhu kifaya, hii Jumaa japo kwamba ni fardhu kifaya, lakina qa'imatun maqama rak'ataini ala ma qila, kwa sababu hii imesimama makamu ya raka mbili kwa yale kauli iliyosema kwamba hii Jumaa mwanzo ilikuwa ni raka nne swala dhuhuri, imekatwa raka mbili, zile raka mbili zile badala yake ndio hii khutba mbili. Kwa hivyo ilipokuwa kwa kauli kama hiyo, imebidi khutba inataka tawafu nini, inataka tamamu yake mbali na swala inataka tamamu yake mbali. Kwa uzuri bwana.
Mtume sana anasema alfakhidhu aura, kiweo ni utupu. Mashehe zangu wala wanasema kiweo, kiweo paja ni utupu. Haya haya, bora tufike hapo, turudie yale ndio kanataka kweli. Alafu naona kuacha mengine haiwezekani bwana, yote yana faida haya. Wahitaji ma baina min salati bidhalika tamu wasalli bitamam ma sha Allah. Naam. Haya, sasa nimeona nitaje hapa, kuna sura hizi kazitaja ndani ya Nailur Raja, sherehe ya Safinatun Naja. Mfahamu eh? Anasema suwaru i'adati salati wa adamiha fi satiri, sura ya kufanya mtu kurudisha swala na kukosekana kurudisha swala fi satiri, kwa ajili ya ile stara kilichofungwa katika kile kidonda chake mtu kigonjwa chake. Wa yu'idu salata fi thalathi suwarin, fi thalathi suwarin, mtu atarudisha swala katika sura tatu. Sura zote jumla ni tano. Tatu swala mtu anarudisha, mbili mtu harudishi. Wa yu'idu salata, atarudisha swala mtu fi thalathi suwarin, katika sura tatu. Alula, sura ya kwanza, an yakuna satiru fi a'dha'i tayammumi, stara ipo juu ya kile kidonda chake mtu katika kiungo cha kutamamia. Mtu ana kidonda ima usoni au mkononi, kwenye sehemu ya kutamamia, kuanzia hapo kwenye ncha ya vidole mpaka kwenye mirfaq, sehemu hiyo yote kafunga kidonda, kaweka plasta, kaweka bandage, kaweka piopio, kaweka sijui kitata, kaweka nini, sehemu ambayo kama tutakavyosikia basi ndio al-ula, sura kwanza, an yakuna satiru fi a'dha'i tayammum, kuwa stara ile kwenye viungo vya kutamamia. Sawaun, sikiliza vizuri sasa hapo. Sawa sawa wadaahu ala tuhurin am la, sawa sawa ameweka na tahara au bila tahara, swala atarudisha. Akhadha min aswahihi shay'an am la, wakati alipofunga kile kidonda kachukua sehemu iliyokuwa nzima kwa ajili ya kusapota ya sehemu iliyokuwa nzima, au hajachukua, au kafunga pale pale kwenye kidonda tu, sala atarudisha. Ukimuona imamu kaweka kitu hapa au mkononi, jua huyo hafai kumfuata, labda akwambie sasa hivi nimetoka kutawadha ndio nimefanya mambo haya. Tusikilizane vizuri eh? Sasa hivi nimetoka kutawadha mimi ndio hakisha nikaweke hichi kitu hapa. Pale hakuna tabu. Utajua kwamba akaweka na tahara hakuna tabu, na kwamba nimeweka tahara maana kamili mwanzo. Hana? Wachadoke sio? Kwa hivyo nafikiri tumefahamiana eh? Haya, hiyo ni sura ya kwanza. Na kama mtu kwa sababu gani? Wadhalika li nafsi albadali walmubaddal, kwa sababu imekosekana badali na mubadal. Maana mwanzo aliambiwa tawadhi, akasema mimi maji hapa siwezi kupitisha, hakupitisha. Haya, tayamam pia, tayamam haipiti. Tumefahamu eh? Vyote vile vimekosekana, albadal mubaddal. Hiyo sura ya kwanza. Athania, sura ya pili ambayo mtu anarudisha swala. Ya kwanza tushajua mtu akifunga tu kitata chake kwenye uso au mikononi katika viungo vya kutamamia, sawa kafunga na udhu asifunge na udhu, udhu wake hausihi. Nini swala yake atarudisha, sijui swala atarudisha. Tumefahamiana eh? Kwa sababu gani? Akifunga na tahara atamba sasa tayamam, ndio anasema sikafunga na tahara bana, Alipoambiwa afanye tayamam, tayamam hajaweza kuifanya. Mafahamu eh? Maana yake kuna kufunga kidonda mwanzo nimesema tusizane vizuri kwamba ikiwa kafunga na tahara sasa hivi utajua. Akamwambia mimi nimefunga sasa hivi, nimetawadha, nimeona mara ya kwanza nitie maji hapo kwenye kiungo changu. Nimetia maji, nimetawadha udhu kamili, kisha ndio nimefunga hii. Pale utajua hakuna tabu. Huyu swala hii hairudishi. Sawa eh? Lakini baada ya hapo atataka kutayamamu. Akitaka kutayamamu ataambua vua hichi kitabu, siwezi kufungua mimi, shatia pio pio hili au shatia plasta, nikifungua kidonda hichi kitachelewa kupoa au madhara atazidi, kama tulivyosoma nyuma kule, au sio? Nini hukumu yake? Kwamba atakuwa ndo hawezi na tayamam haingii bado. Ndio hilo kilomfanya kwamba swali itabidi arudishe. Tumefahamiana eh? Haya, mpaka kidole chako. Haya, kwa hivyo athani ya sura pili, an yakuna fi ghairi adha'i tayammumi, kile kidonda kile kitata kile kipo katika kiungo sio cha kutayamamia. Sura pili eh? Wayakhudha min sahihi zaidan ala qadri listimsaki, akachukua sehemu iliyokuwa sahihi zaidi ya kile kiwango cha kuweza kuzuilia kidonda. Kaumia kwenye kidole hichi, lakini tufanye cha mguu, mkononi kiungo cha kutamamia eh? Mguni kidole gumba tu ilikuwa inatosha pale pale kidole gumba kufungia, kachukua vidole vyote na vingine kavifungia hivi. Maana daktari anaweza kusema bwana, hii inabidi tufunge kote huko. Sasa ikiwa kachukua na sehemu zaidi iliyokuwa haina haja kufunga, ndio maneno haya eh? Athania ya pili, an yakuna fi ghairi adai tayammum, yani kile kitata kidonda kipo katika kiungo sio cha kutamamia. Wayakhudha, na akachukua mina sahihi sehemu iliyokuwa nzima, zaidan iliyokuwa zaidi, ala qadri listimsaki. Mafahamu eh? Ala qadri listimsaki. Kachukua ni zaidi kiasi kile cha kuzuilia. Sawaun wadahu ala turin am la, kachukua zaidi ya kile kiwango cha kuzuilia. Sawaun, sawa sawa, wadhahu ameweka ala turin am la, maalam kachukua zaidi ya kufunga, sawa akaweka kwa na anao udhu au hana udhu, ataambiwa swala yake hii arudishe. Tumefahamu sura hii eh? Haya, athalitha, sura ya tatu ambayo inamfanya pia mtu arudishe swala, an yakhudha min as-sahihi qadra al-istimsaki, akachukua ile sehemu iliyokuwa sahihi kiasi tu cha kufungia ile kigonjwa chake, hakwenda zaidi. Mafahamu eh? Kachukua kile sehemu ambayo haina budi, hii sehemu iliyokuwa nzima hii haina budi ije huku iplasta ndio ipate kuzuilia, au ili bandage lisogee kidogo ipate kuzuilia kidonda, hii dawa iliyofungwa hapa, kiasi cha kufunga sio zaidi kama ile sura pili, hii kiasi. Lakini wayadhahu ala hadathin, lakini alipofunga hicho kidonda amefunga hali ya kuwa hana udhu kwenye hadathi. Kwa hivyo sura tatu hizi nataka mtu azihifadhi azijue. Ya kwanza kwamba kaweka nini kitata kiko katika kiungo cha kutamamia, sawa sawa ameweka anao udhu hana udhu, kwa sababu itakuwa imekosekana ile tayammum, atambua swala arudishe. Ya pili kaweka kwenye kiungo sio cha kutamamia, lakini ile dawa alipoweka kenda mno kwenye sehemu iliyokuwa nzima, hapana haja kwenda zaidi, yeye kenda zaidi, hata kama kwamba kaweka na tahara, lakini kenda zaidi kufunga sehemu iliyokuwa nzima, akaambiwa swala atarudisha, hata kama akafunga na tahara. Sura ya tatu kafunga kwenye kiungo sio cha kutamamia, na kafunga pale pale panapohitajika na kuzidi kidogo kiasi cha kuweza kuizuilia ile dawa, lakini ameweka hana tahara. Sura tatu hizi atarudisha swala. Nafikiri mafhumu imekaa sawa sawa eh? Sasa anasema fa in lam yakhudh min as-sahih shay'an, sasa katika hicho kiungo sio cha kutamamia na kaweka hana tahara, ndio maneno yanakuja. Fa in lam yakhudh min as-sahih shay'an, ikiwa hajachukua sehemu iliyokuwa nzima, hajachukua kitu, walam yakun fi a'dha'i tayammumi, wala hakijakuwa kile kidonda katika kiungo cha kutamamia, lam tajibil i'adatu, lam tajibil i'adatu, si wajibu kurudisha swala. Ina maana kidonda kikiwa nje ya kiungo cha kutamamia na dawa akaweka pale pale kwenye sehemu na alafu ameweka hana tahara, vipi huyu masala yake? Huyu swala harudishi kwa sababu hajachukua sehemu iliyokuwa nzima. Atatawadha, lakini tusikilizane uzuri, na atatayamamu kwa sababu pale maji hapiti. Tumefahamiana eh? Atatawadha Na atatayamam, lakini swala harudishi. Sasa vitu hivyo mtu asikilize vizuri, alikuwa amerekodi na alikuwa ameandika, adhibiti vizuri. Tumefahamiana eh?
Hiyo tena, hiyo tena.
Naam. Haya, hii nirudie tena hii. Anasema fa in lam yakhudh min as-sahihi shay'an, ikiwa hajachukua katika sehemu ile kwa nzima, hajaenda nayo kuchukua zaidi, maana yake umea kwenye kidole cha mguu kidogo, kafunga pale pale kwenye, tuseme imetoka kucha kwenye kidole cha gumba, akatia dawa pale pale sehemu ya kucha tu basi, hakuchukua sehemu nyingine iliyokuwa nzima, ndio maana yake, sawa eh? Akatia dawa, lakini sasa akiambiwa tawadhi hawezi kutia maji pale, tupo eh? Akatia dawa pale ile sehemu kucha imetoka, akatia dawa pale kwenye kucha tu basi. Walam yakun fi a'dha'i tayammum, alafu kidonda chenyewe sio katika viungo vya kutamamia, kiko mguuni kidonda eh? Sawa. Lam tajib al-i'adatu, si wajibu kurudisha swala. Sawaun, sawa sawa. Wadahu ala tuhrin, ameweka ile dawa katika tahara, am la, au bila tahara, sawa eh? Atatawadha, akifika pale atatayamam, kwa sababu maji hayaingii pale, na swala harudishi. Kutayamam mkuko au kuondoke, hiyo tuelewane hiyo, sawa eh? Haya, wakadhaa vile vile, maanake si wajibu kurudisha swala. La tajibu li'adatu, si wajibu kurudisha swala. Idha kana fi ghairi a'dha'i tayammumi, kiungo kile kidonda kikiwa katika kiungo sio cha kutayamamia. Wa akhadha min sahihi, na akachukua sehemu iliyokuwa sahihi, qadra alistimsaki faqat, kiasi cha kuweza kuzuilia tu, kiasi cha kuweza kuzuilia. Wa wadahu ala tuhri, na akameweka juu ya tahara pia. Hii swala harudishi. Ana kidonda kwenye kiungo sio cha kutamamia, hakiko usoni wala hakiko mkononi, sawa. Inawezekana kichwa kimepatwa na maafa, imebidi kimefungwa chote, kiungo cha fardhi kichwani au mguuni, ndio kiungo kingine cha kutawadhia mguuni, ana pahala na kidonda, mfano kama kwenye kucha imetoka, lakini sasa imebidi sio dawa ya kupaka, imebidi afungwe. Sasa ikafungwa plasta sehemu ambayo haina budi kuzuilia, ndio kadri ni simsaki, mafahamu. Wa akhadha, anasema nini? Wakadha, na vile vile la tajibu al-i'adatu, si wajibu kurudisha swala. Idha kana fi ghairi a'dha'i tayammumi, kidonda kikiwa katika kiungo sio cha kutamamia. Wa akhadha min sahihi qadra al-istimsaki faqat, akachukua sehemu iliyokuwa nzima kiasi cha kuweza kuizuilia ile dawa tu ile pale pale. Wadahu ala tuhri, kisha akameweka na tahara. Hii pia harudishi. Kwa hivyo sura zote hizi ni tano. Tatu ni zile tuzungumza na mbili ni hizi za mwisho. Mbili ya mwisho, moja hajachukua katika sehemu iliyokuwa nzima, bali kaeka pale kwenye kidonda tu, kaeka dawa yake. Alafu sawa sawa kaeka na udhu au hakuweka na udhu, swala harudishi, kwa sababu dawa iko pale kwenye kidonda tu, hajachukua sehemu iliyokuwa nzima. Hii sura ya mwisho hii ndio sura moja katika mbili ambayo harudishe, na sura ya pili ambayo ndio ya mwisho katika sura tano hii ambayo yeye kafunga dawa kwenye kiungo sio cha kutamamia, alafu kachukua kitu zaidi kwa sababu ya kushikanisha pale alipofunga ile dawa ili ipate kuzuilika ile dawa kiasi ya haja, sio kwamba akienda zaidi, kiasi ya haja tu ya kuweza kuzuilia pale, alafu akawa ameweka na tahara, swala harudishi. Tumefahamiana eh? Fahadhihi suratani, hizi sura mbili za mwisho hizi, la tajibu fiha al-i'ada, si wajibu kurudisha ndani yake. Fihima la tajibu fihima al-i'adatu, si wajibu katika sura mbili hizi kurudisha. Fa idha dhummat ila thalathi qablaha, sura mbili hizi zikikusanywa na zile sura tatu tulizotaja mwanzo balakat suwaru satiri khamsan, zitakuwa zimefikia zile sura za kustiri ziko tano. Thalathun fiha al-i'ada, tatu katika hizo kuna kurudisha hizo za mwanzo. Wasnatani, na mbili, la i'adata fihima, hakuna kurudisha swala katika sura mbili hizi. Nafikiri tumeelewana eh? Sasa hizo dhibitini vizuri sana na mfahamishane vizuri majumbani, wanabandika plasta kama vidoto vya simu zile za Snoop sio za kitu gani eh? Sasa na simu na mbombo jipiga mtu mara akajitia maua. Sasa na hizi plasta mara nyingine mtu anapenda mara katia plasta kidogo anaona kama jambo la kawaida. Akitia kwenye kiungo cha kutamamia ajue atarudisha swala sawa, kaeka na udhu asiweke na udhu. Na kutamamu anatakiwa tamam, na mara nyingine mtu ataka tamam basi.
Anakwambia anapangusa juu hapo. Pangusa juu vipi? Wallahu wa rasuluhu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda. Naam.
Niulize yale